Mtu inua mafuta yako juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mafuta haya, nayaweka wakfu kwa ajili ya watu wako kuchovya kwenye miguu, kuchovya miguu yao kwenye mafuta, na achilia upako wa kukomboa nyayo, kukomboa miguu, kuharibu kila nira, kama ilivyoandikwa, atakavyochovya miguu kwenye mafuta atabarikiwa kwa uzao, atabarikiwa kwa kibali, kwa uzao wake utabarikiwa, atakuwa na kibali cha hali ya juu kwa jina la Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa, atachovya miguu kwenye mafuta, na akichovya miguu kwenye mafuta moja kwa moja miguu yake itakuwa na viatu vya chuma na shaba, na kadri ya siku zake zinavyoongezeka na nguvu zake zitaongezeka, kiroho ataongezeka, kiuchumi ataongezeka, kiafya ataongezeka.
In the name of your oil. Father, I thank you for this oil. I consecrate them for your people to bath their feet onto oil, to bath their feet onto oil. I release anointing of redeeming soul, of redeeming, destroy every weakness. It is written. Whoever will bath his feet onto oil, be blessed with the offspring, be blessed with favor. Your life will have high favor. In the name of Jesus Christ. As it is written, will bath his feet onto oil. After he bath his feet onto oil, straight away, leg will be of shoes of iron and brass as his day increases, and their strength will increase. Spiritually, he will increase. In economy, he will increase. In health, he will increase.
Mafuta, pokea upako katika jina la Yesu.
All receive anointing in the name of Jesus.
Chukua hayo mafuta mara moja, chukua kwenye mkono wako kwa jina la Yesu.
You lift it in the name of Jesus.
Uliye nyumbani fanya hivyo.
You at home do that.
Siriba kwenye miguu yako, kwenye nyayo, mpaka juu ya mguu wako, mpaka juu ya mguu wako, juu kama socks umevaa au kiatu, chini usisahau.
Anoint your soul to the top of your leg. To the top of your leg. You're putting it like you're wearing socks. Don't forget your soul is.
Simama sasa, ukishapaka mafuta simamia kwenye ardhi, mimina kidogo kwenye ardhi unaosimama na usimame hapo kidogo tu, matone kama mawili, upande huu na upande huu.
Then now after you anoint yourself, pour it in the land and stand on there. Just you three drops. This side and that side.
Inua juu, inua juu,
Lift it up. Lift it up.
simama juu. Na ardhi yako leo inakombolewa, na utakaporudi na udongo uliouchukua, hakikisha unamwaga nyumbani kwako, shambani kwako.
Stand up. Your land you also be delivered. When you go back with the soil that you pick up, make sure you pour it in your home, in your house.
Kama biashara ni yako, nenda kamwage pia.
The business is yours, go and pour it off.
Inua juu, inua mikono yako juu, sema: Baba, nimechovya miguu kwenye mafuta, nyayo zangu zimekombolewa, nyayo zangu zimekombolewa.
Lift it up. Lift up your hand. Say, Father, I've bathed my feet onto oil. My soul is delivered. My soul is delivered.
Kuanzia leo nimekombolewa nyayo zangu, uzao wangu nimebarikiwa, nimebarikiwa kwa watoto, nimebarikiwa kwa uzao wa watoto na uzao wa mali.
From today, my soul is delivered. My offspring is blessed. I'm blessed with children. I'm blessed with offspring and of title.
Nimepokea kibali cha hali ya juu.
I received high favor.
Kila mahali nitakuwa na kibali cha kufanikiwa.
Everywhere I will have favor to prosper.
Miguu yangu imekuwa na viatu vya chuma na shaba.
My legs have shoes of iron and brass.
Miguu yangu imekuwa na viatu vya chuma na shaba, na kadri ya siku zangu na nguvu zangu zitaongezeka.
My legs, they are having shoes of iron and brass. As my days, my strength will also increase.
Kiuchumi nitaongezeka, kiroho nitaongezeka, kiafya nitaongezeka.
In economy, I will increase. Spiritually, I will increase. In health, I will increase.
Tangaza kuongezeka kiroho, kiafya, kiuchumi, na nguvu zako zilizopotea kurudi, nguvu zako za kiuchumi, nguvu zako za kiafya, nguvu zako za kiroho.
Declare increase in health, in economy, and your lost strength to return. Your strength in economy, your strength of health, your strength spiritually.
Tangaza nguvu zako kuongezeka.
Declare the increase of your strength.
Popote ulipo, uliyekuwa mgonjwa unapona, uvimbe unatoweka, ulemavu unatoweka, macho yanafunguka, nyota yako inaponywa.
Wherever you are, you who are sick, you are healed. Tumor is disappearing. Lameness is disappearing. Eyes are open. Your star is healed.
Tamka, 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 tamka,
Speak, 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 speak.
tamka pale ulipo.
Speak right where you are.
Karabashakataba, tamka katika jina.
Speak in the name.
Inua mikono ukiwa umekanyaga kwenye mafuta upako, ukiwa umekanyaga mguu ambayo umekanyaga kwenye ardhi na miguu ambayo umeipaka mafuta upako.
Lift up your hand while standing in the anointing oil. While standing on the, yes.
Inua juu mikono yako, tamka amen.
Lift up your hands. Say amen.
Pokea baraka ya uzao.
Receive blessing of offspring.
Kuanzia leo uzao wako umebarikiwa.
From today, your offspring is blessed.
Umebarikiwa kwa uzao wa watoto, kwa uzao wa mali, kwa uzao wa kibali.
You are blessed with offspring of children, with offspring of wealth, with offspring of favor.
Pokea baraka, watoto wako wamebarikiwa.
Receive blessing. Your children are blessed.
Kila laana imeanguka, umepokea kibali.
Every curse is fallen.
Kila utakakokuwa utafanikiwa.
You have received favor. Wherever you be, you prosper.
Kibali kiko juu yako, miguu yako.
Favor is upon you.
Yako umechovya kwenye mafuta sawa sawa na maelekezo niliyotoa.
You have bathed your feet onto oil. The same way to the instruction that I've given.
Nyayo zako zimekombolewa.
Your soul is are redeemed.
Itika amen. Nyayo zako zimekombolewa.
Say amen. Your soul is are redeemed.
Kiuchumi umekombolewa.
Economically, you are redeemed.
Kiafya umekombolewa.
In health, you are redeemed.
Nyayo zako zimekombolewa.
Your soul is are redeemed.
Kila ushirikina uliofanyika kwenye nyayo zako umeharibiwa katika jina la Yesu.
Every superstition which was done in your soul is destroyed in the name of Jesus.
Nyayo zako zimekombolewa.
Your soul is are redeemed.
Umevaa viatu vya chuma na shaba, na kila utakapokanyaga utafanikiwa.
You are on the shoes of iron and brass. Wherever you step, you will prosper.
Utamiliki malango ya adui zako.
Possess the gates of your enemy.
Maana yake utamiliki kila madhabahu zao, hazitainuka juu yao.
It means you possess all their altar. They will never stand against you.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, the altar of God is on your side.
Madhabahu ya Mungu iko upande wako, Na kadri ya siku zako zinavyoongezeka na nguvu zako zitaongezeka, na nguvu zilizopotea zimerudishwa, nguvu zilizoibiwa zimerudishwa mara 100.
As your days increases, so as your strength will increase. And the lost strength are returned. The stolen strength are returned 100 times.
Utajiri wako umerejeshwa, nguvu zako za kiume zimerudishwa, nguvu zako za kuzaa zimerudishwa, nguvu zako za kuona zimerudishwa, nguvu zako za afya zimerudishwa, nguvu zako zimerudishwa.
Your riches is restored. Your manual power is returned. Your strength to give birth is restored. Your strength of sight are returned. Your strength of health is returned. Your strength are returned.
Na kuanzia sasa utaongezeka, hautapungua.
And from now, you will increase, you will never decrease.
Utazidishwa, hautagawanyika.
You will multiply, you will never be divided.
Pokea double favor.
Receive kibali mara Receive kibali mara mbili.
Nasema pokea double favor. Pokea double favor.
Receive kibali mara mbili.
Na iwe nuru kwenye maisha yako.
May it be light in your life.
Na iwe nuru kwenye uchumi wako.
May it be light in your economy.
Na iwe nuru kwenye kazi zako.
May it be light in your job.
Nimekubariki, nyota yako ikang'aa.
I have blessed you. May your star